Eti oh, wanaume siku hizi wataki kuoa. Eti wanaume siku hizi ni kuduchezea, wanaduchezea. Eti mwanaume hata kikwitwende kumsalimia geto lake, mkisharara na yeye anakuacha. We dada wewe, we dada mpranisi wewe. Dadangu, hivi wewe uko na akili timamu? Yaani dadangu nikuulize, eh? We mwanaume akudanganya uende kumsalimia geto lake, we upararu uende murale na yeye, alafu akuja kuowe. Dadangu, we umerogwa wewe. Yaani shetani nauna mapembe dada. Wapi ulisikia wewe? Mpumbafu mkubwa wewe. Dadangu nikuulize, ni nani wewe anakwambia ulale nao wanaume? Mwenda wazimu wewe. Unakuwa unalala na yeye ukitafuta nini? Dadangu, kama wewe umeshakubali kulala na yeye, tayari ameshakuoa, unataka kuoleka tena? Mpumbafu mkubwa wewe. Eti wanaume ni kuduchezea. Eti hata ukikubali ulale na yeye aweza kakuoa. Dadangu, wewe uko na akili timamu wewe? Kama wewe umeshakubali mkarara na yeye, akuoa tena? Kwani umerogwa? Unataka watu wakuende kwa wachawi dada? Dadangu nikuulize, we mwenyewe aujiheshimu? We mwenyewe saa 6 usiku, saa 7 usiku unakuwa unazurua huko kwa barabara na mababasi, alafu nataka kuolewa. Si umeshaolewa tayari? We every weekend ni kujipeleka geto la wanaume. Kila weekend kifika tayari we ni kujipeleka geto la huyo muparanisi ameparara akila na kudanganya itanda atakuoa. Alafu parare akila itu nataka kuolewa. Nana kuowe wewe? Mparanisi mkubwa wewe. Nani mwingine ameparara akili kama wewe akuowe? Dadangu, wewe ni kuparara akili tu. Huyu akikwita ende geto lake ni pa, we unaenda. Mwanaume wa Mombasa akikwita, hey, we nituma nauli nikuje, we unaenda. Sahii umeshachakara, umechakalishwa, umelalishwa kwa vichaka, kwa manyumba zijamalizwa kujengwa, kwa magari. Alafu eti unataka kuolewa. Eti unataka kuitwa mama wa watoto wa nani? Atoke wapi huyo wa kukuoa? Mpumbafu mkubwa wewe. Dadumerogwa wewe. Mwenda wazimu wewe.
Hey!